Taifa la Brazil limetangaza siku tatu za maombolezo mara baada ya kutokea kifo cha mchezaji nguli kabisa wa taifa hilo Pele. Uwanja ambao nguli huyo wa soka la Brazil Pele alicheza baadhi ya mechi bora zaidi za maisha yake pia utaruhusu watu kutoa salamu zao za mwisho siku ya Jumatatu na Jumanne. Santos, klabu ambayo Pele alicheza huko Brazil, imesema katika taarifa kwamba umma utaweza kutoa heshima zao za mwisho katika uwanja wa Vila Belmiro nje ya Sao Paulo. Pele ambaye jina lake kamili lilikuwa ni Edson Arantes do Nascimento amefariki Alhamis mara baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu akiwa na umri wa miaka 82. Timu yake ya Santos imesema kwamba jeneza lililombeba bingwa huyo mara tatu wa kombe la dunia litaondoka katika hospitali ya Albert Einstein mjini Sao Paulo mapema siku ya Jumatatu asubuhi na litawekwa katika uwanja huo. Mazishi yatafanyika katika ukumbusho wa Necropole Ecumenica, kaburi la wima huko Santos. Familia pekee ndio ambayo itahudhuria. Pele ana nyumba huko Santos ambako aliishi zaidi wakati wa uhai wake. Serikali ya Brazil imetangaza rasmi siku tatu za maombolezo. Anasifiwa kwa kufunga mabao 1281 katika rekodi ya dunia katika mechi 1363 katika kipindi cha miaka 21 ya maisha yake, yakiwemo mabao 77 katika mechi 92 za nchi yake. Ni mchezaji pekee aliyeshinda kombe la dunia mara tatu, akinyakua taji hilo mnamo mwaka 1958, 1962 na 1970. Pele alitangazwa kuwa ni mchezaji bora wa karne wa FIFA mnamo mwaka 2000. Alikuwa akishambuliwa na matatizo ya figo na kibofu katika miaka hivi karibuni. Pele alifanyiwa upasuaji wa kuondoa uvimbe katika utumbo wake mnamo Septemba mwaka 2021 katika hospitali ya Albert Einstein mjini Sao Paulo mara baada ya uvimbe huo kugunduliwa katika vipimo vya kawaida. Alirejeshwa hospitalini mwishoni mwa Novemba mwaka 2022. Dunia sasa inahuzunika kutokana na kumkosa Pele ambaye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wenye historia kubwa, kivutio cha wachezaji wengi wakiwemo kina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, lakini hata kina Kylian Mbappe ambao karibu kila mmoja wao ameandika ujumbe na akiambatanisha na picha ambayo inawaonyesha wao wote kwa pamoja.